Moja kati ya sajili ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa muda mrefu ni sajili ya mchezaji Feisal Salum Abdallah Fei Toto ambaye anachezea katika klabu ya Azam Football Club na kisha kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Moja kati ya mambo ambayo yalikuwa ni magumu ni kukamilisha saini ya mchezaji huyu kutoka katika kikosi cha Azam Football Club na kuelekea katika klabu ya Simba Sports Club, na kikwazo kikubwa ikiwepo ni klabu ya Young Africans kuwa ndiyo chanzo kikuu cha usajili huu kuwa ni miongoni mwa sajili ngumu sana kufanyika katika soka la Tanzania bara. Sasa kikwazo hicho ni kipi? Kulikuwa na mkataba ambao klabu ya Young Africans waliweza kuandikishana na mchezaji Feisal Salum Toto kabla ya kuelekea Azam Football Club, na mkataba huo ulikuwa ukisema ya kwamba Feisal Salum Toto hataweza kujiunga na timu yoyote ile mpaka pale ambapo Yanga itaweza kutoa go ahead kwamba mchezaji Feisal Salum Toto ataweza kujiunga na timu hiyo, na hii inahusisha vilabu vyote vya ndani ya Tanzania. Kwa hivyo mchezaji atakapotaka kujiunga na klabu yoyote nchini Tanzania itabidi Young Africans wao ndio watoe ruksa kwa mchezaji Feisal Salum Toto aweze kujiunga na timu hiyo ama asijiunge. Lakini kama ikitokea akasajiliwa na timu ya nje, basi mkataba wao utakuwa hauhusiki hapo. Kwa hiyo mkataba wao unahusika katika vilabu vya ndani pekee, na hivyo kusababisha Simba kuweza kufanya sajili ngumu mno, lakini yote kwa yote wamekamilisha saini hii kwa kuweza kukamilisha shilingi milioni 800 kuweza kumchukua mchezaji Feisal Salum Toto, lakini pia wameweza kuvunja mkataba ambao Yanga wameweza kuweka kwa dau ambalo wameliweka. Mo Dewji ameweza kuchangia, lakini pia viongozi wengi wa Simba wameweza kuhusika katika kukamilisha swala hili, japokuwa lilikuwa ni swala gumu katika Simba Sports Club, lakini wameweza kufanya hivi ili kuimarisha kikosi chao haswa katika safu ya katikati, inamaanisha midfield namba 6 pamoja na namba 8 imekuwa ni ngumu sana, ikiwemo Jean Charles Ahoua. Watu wengi wamekuwa wakisema hachezi vizuri, lakini pia hachezi kwa uweledi mzuri unaotakiwa. Kwa hivyo wameamua kuongeza uweledi katika safu hiyo, wakiweza kumleta mchezaji Feisal Salum Abdallah. Huenda atakuja kufanya mambo makubwa ambayo yanasaidia Simba Sports Club kuweza kupata mabao, lakini pia kuweza kufanya vyema katika mashindano mengi, ikiwemo mashindano yale makubwa wanayoyatamani vibaya mno, mashindano ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup msimu ujao utakavyokuwa. Tunasubiri tuone nini kitakwenda kutokea, lakini pia nini kinaenda kufanyika. Bwana, asante, subscribe, weza alama kengele kisha kupita kila update kwa taarifa mpya za kimichezo.